Akizungumza na EATV, meneja wa RUWASA mkoani Kilimanjaro Engineer Alexander Muniz amesema hadi sasa zaidi ya miradi 24 imeanza kutoa huduma na miradi hiyo ililenga kuboresha huduma ya maji kwa wananchi waliokuwa wakipata shida ya maji hususan kijiji cha Komakundi Marangu mkoani Kilimanjaro, na kupitia miradi hiyo changamoto hizo zinakwenda kuisha.
Hadi sasa miradi zaidi ya 24 imekwisha anza kutoa huduma, inatoa maji na wananchi wanapata huduma ya maji. Leo umetuona tulikuwa tunatembelea katika mradi wa Mamba Kaskazini. Awali huu mradi ulikuwepo, ni unaona ni chanzo cha zamani kimejengwa hapa, lakini kilijengwa miaka ya nyuma sana, miaka ya 70 huko, na wananchi waliokuwa wanahudumiwa pengine kipindi hicho maji yalikuwa yanatosha, lakini kutokana na ongezeko la watu maji yamekuwa ni machache. Kwa vile vijiji ambavyo viko mbali sana havipati huduma ya maji, kama kile kijiji cha Komakundi kule chini kabisa hakina huduma ya maji. Kwa hiyo kuboresha huu mradi sasa hivi wananchi wa upande wa kule Komakundi wameanza kupata huduma.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Komakundi Mamba Kaskazini Steven Chao ameishukuru serikali kwa mradi hiyo na kusema kuwa kabla ya mradi huo wananchi walikuwa wakipata shida ya maji na kulazimika kuchukua maji katika mito, mifereji na walitumia muda mrefu katika kufika kwenye mito na kutembea umbali mrefu.
Kuteseka kwa sababu miundombinu ya maji ilikuwa mibovu sana. Lakini baada ya fedha tuliyopata kwa ajili ya COVID ambayo tulipewa na Mheshimiwa Rais, imetusaidia sana kwa ajili ya kuweza kufanya mradi huu, japo hujakamilika kwa 100%, lakini kwa sasa hivi wananchi kweli wanafaidika na mradi huu. Wananchi walikuwa wanapata shida hasa kijiji cha Komakundi na Kotela, kulikuwa na shida sana ya maji. Wananchi walikuwa wanachukua kwenye mito, kwenye mifereji na kwenda kuchukua sehemu mbali kidogo kwa kutumia magari kwenda kuchukua, hasa kipindi cha mwezi wa 12 Christmas, wakati kulikuwa na kiangazi, walikuwa wanateseka sana.
Kwa upande wao wananchi wameishukuru serikali kwa kuwaletea mradi huo ambao umewawezesha kupata maji na kuondokana na changamoto hiyo ya ukosefu wa maji katika vijiji hivyo.
Changamoto zilikuwa nyingi, hata kufua nguo, maji ulikuwa upate na kuwa na katakata kutokana na miundombinu ilikuwa mibovu. Kwa hiyo kwa sasa tuna unafuu, unafua kwa wakati, unapata maji ya kunywa, kuwapa ng'ombe na vitu vingi. Tumenufaika kwa hapo. Maji mara nyingi tulikuwa tunachukulia mtoni, sababu ilikuwa nakata mara kwa mara mpaka tulikuwa tumeshazoea kuchukua mtoni.
Changamoto ya mradi huu wa sasa hivi naona unaendelea, lakini mwezi wa 9 na wa 10 ulikuwa unasutasuta tukakosa maji. Sasa hivi naona tunapata maji.
Rachel Kimati, EATV, Kilimanjaro.